Kwanza kabisa napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Festo Richard Sanga, ni mkurugenzi wa klabu ya Singida United. Tupo mbele yenu waandishi wa habari na mbele ya Watanzania kwa ajili ya kuwafahamisha baadhi ya mambo ambayo yanaendelea. Kama klabu tunaelekea kuanza msimu mpya wa ligi, msimu ambao kimsingi ni msimu ambao unaonekana una timu nyingi, kwa hiyo ushindani utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo sisi tumeona ni bora tukaweka mambo sawa, lakini tukio kubwa ambalo tumewaita ni kwa ajili ya kuwafahamisha kuhusu tumepata udhamini kwa maana vifaa vya timu yetu ambavyo vitakuwa vinazalishwa na kampuni ambayo mnaiona iko mbele yenu, kampuni ya Sportmaster, kampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo sisi kama Singida United leo hii tunafanya makubaliano mbele ya waandishi wa habari na mbele wa Tanzania watambue kabisa kwamba Singida United sasa itakuwa inavalishwa vifaa vyake vya michezo kwa maana jezi, mipira na hata viatu, kwa sababu hii kampuni inatengeneza kila kitu ambacho mchezaji anatakiwa nacho, iwe soksi, iwe shin guard. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama Singida United leo tunaenda kufanya nao makubaliano. Kwa hiyo kimsingi Singida United imeingia makubaliano na kampuni ya Sportmaster ya kutengeneza vifaa vya michezo kwa ajili ya klabu yetu kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Na jezi ziko mbili, ni jezi ya nyumbani na jezi ya ugenini. La baadaye tutaweka mtandaoni jezi yetu ya training na warm up kit ambayo itakuwa imeletwa na SportPesa, kwa sababu ilikuwa imechelewa kidogo kufika, lakini kwa leo tuta present jezi ya away na ya ugenini ya Singida United. Na hizi jezi, jezi ya nyumbani inazalishwa na jina la timu. Unajua Singida United si kongwe sana, lakini ni klabu kubwa. Hilo lazima tukubaliane. Ukongwe wake kwa sababu imezaliwa mwaka 1972 ikiwa inaitwa Mto FC. Ilivyokuwa inaitwa Mto FC ilizalishwa kutokana na yale maziwa pale ya Singidani. Kwa jezi yetu ya nyumbani ni blue ambayo tutaitumia, lakini Singida United yenyewe kwa mkoa inaongoza kwa uzalishaji wa alizeti. Kwa hiyo tumeamua kuendelea kuitukuza nembo ya klabu kwa maana ya ukijani na njano ambao umo kwenye zao la Singida United. Kwa hiyo jezi ya away tutakuwa tunavaa rangi ambayo ina njano na kijani. Kwa hiyo hizo ndo rangi mbili ambazo klabu yetu itakuwa inazitumia. Na leo ningependa kutambulisha hiyo jezi. Jezi yetu ya nyumbani itakuwa ni hii hapa, ambao kwa kimsingi jezi watu wengi ni mapendekezo pia mashabiki na hata management ilivyokaa na kuzungumza, hii jezi imekuwa ni ina kivutio kwa sababu watu wengi wameona ubora wa jezi na utofauti wa jezi zingine ambazo tumekuwa nazo. Kwa hiyo Sportmaster wameamua kutupatia jezi hiyo hiyo ambayo sisi tumewaomba kwamba tutengenezee, itatumika kwa ajili ya season ijayo. Jezi yenyewe ni hii hapa. Hii ndio jezi yetu ya Singida United ambayo tutaivaa kwa ajili ya msimu ujao kwa mechi za nyumbani. Hii ndio jezi yetu ambayo tutaitumia msimu ujao. Kwa hiyo watu wa picha mnaweza mkaona kabisa hii ni jezi ya tofauti kwa maana ya ubora na jinsi ilivyo, jezi ambayo imetengenezwa na Sportmaster, mzawa kabisa Mtanzania mwenzetu ambaye ameamua kuwekeza kwenye michezo. Kwa hiyo ndio jezi ya nyumbani ya Singida United kwa msimu ujao. Lakini pia tumetumia tutakuwa na jezi ya away. Jezi yetu ya away ya Singida United itakuwa ni hii. Hii ndio jezi ambayo sisi kama Singida United tutatumia kwa ajili ya msimu ujao kwa ajili ya away games. Kwa hiyo kwenye away games Singida United itatumia jezi hii hapa ambayo ina rangi ya njano na kijani kwa sababu ya nembo na logo ya klabu yetu ya Singida United, tukiwa tunahakikisha zao la alizeti, zao ambalo linaongozwa kwa kulima kwa mkoa wetu wa Singida. Haya ndio mambo ambayo Sportmaster wanatupatia kwa ajili ya msimu ujao. Imekuwa ikiwachanganya kwamba inakuweje timu kama Singida United ni timu ndogo alafu inatoa wachezaji for free kwenda Young Africa, ambalo nyie kama waandishi wa habari mmekuwa mkiraise hoja kwamba Singida United sasa inataka kujiua na inataka kupotea kwa haya ambayo inayafanya. Kwa hiyo sasa ile ambalo kwa imejitokeza la kina Feitoto na watu kama kina Deus Kaseke na hata kina Mloiwa baadaye wanakataliwa na kurudi. Mimi nataka kuzungumzia kwamba unapokuwa na relationship kati ya mtu mmoja na klabu nyingine haimaanishi kwamba klabu yetu ina relationship. Singida United kama Singida United, Kwa kweli I can say kwamba it's not now or ever a friend of Young Africa, kwa sababu unapoleta urafiki wa aina yoyote kati ya hizi timu mbili ambao hadi unafikia kitendo cha kubadilishana wachezaji for free na katika mazingira ambayo kila mtu ana doubts, unashusha ushindani kwenye ligi, lakini pia unashusha ushindani kwenye timu. Kwa sisi kama Singida United tunasema klabu yetu haina urafiki huo ambao unazungumzwa kwamba Singida United na urafiki na Yanga. Na hili lilikuwa ni vita yetu kutoka mwaka jana. Sisi vita yetu kutoka mwaka jana ilikuwa kwamba Yanga ni lazima afungwe ili iondoe dhana ya Usingida na Yanga. Na Yanga alifungwa kwenye mechi karibia zote ambazo Singida United tumecheza. Na hata kwenye FA tulimtoa sisi wenyewe. Kwa hiyo sasa tunatamani kuona kwamba ile spirit ya kwamba Singida United inasimama kama Singida United inaendelea. Na mimi kama mkurugenzi wa club nasema kabisa kwa waandishi wa habari, sisi hatuna mahusiano ya kiudada na ukaka kati ya Singida United na Young Africa. Na hili sisi tutalifanya kwenye mpira kwa sababu tunaweza tukawa tunaongea lakini hujui mioyo ya watu, lakini kimsingi sisi kama management na club tunajipanga kuhakikisha kwamba kwenye game zote tutafanya vizuri, lakini hata kwenye game ya Yanga labda ashinde kwa sababu mpira ni dakika 90, lakini sisi tunachoamini kwamba Yanga atafungwa mbele ya Singida United, Yanga atapata wakati mgumu kupata matokeo dhidi ya Singida United, na Yanga kimsingi sisi hatuna mahusiano naye. Mahusiano ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni rais wa klabu na Yanga yanabaki kuwa ya kwao, lakini si msimamo wa klabu kwamba Singida United ina mahusiano na Young Africa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nitamani kuweka clear kwa waandishi wa habari na mfahamu kabisa kwamba sisi kwenye Yanga ni opponent wetu, Yanga ni mtu ambaye tunaenda kupambana naye, hatuna mahusiano naye yoyote.